Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, msanii Harmonize alitangaza kuachia ngoma ambayo ngoma hiyo alidai itawaendea maex wote ambao aliwahi kutoka nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa watu wengi wakawa wamempoint moja kwa moja mwanadada Kajala na kudai kuwa huo wimbo ambao Harmonize atakwenda kuutoa hivi karibuni, basi moja kwa moja atakuwa amemwimbia Kajala, kwani msanii Harmonize amepambana sana kulirudisha penzi la Kajala, imeshindikana kila namna ambayo ameifanya, basi hajafanyikiwa hata moja. Tulishuhudia kuna kampeni ambayo Mwijaku pamoja na Stan Bakora waliwahi kuifanya, na kampeni hiyo ilikuwa ni kampeni ya kumrudisha Kajala kwa msanii Harmonize, lakini hiyo kampeni ikumbukwe wazi ilivurugwa na Juma Lokole, na tulishuhudia tukio zima la hiyo kampeni, huku Juma Lokole akiwa amekuja na bango akiwa anamtetea Kajala kuwa Kajala amesema hataki shobo na hizo kampeni zenu za kijinga wala hahitaji kuhusishwa nazo. Sasa mambo mengi sana yametokea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na ndiyo maana msanii Harmonize alipoamua kutoa jina la nyimbo mpya ya ngoma yake kuwa ngoma yake hiyo itaitwa X, yani atakuwa amewaimbia ma ex wote, na kama mtu ana ex wake basi anaweza kumwimbia hiyo ngoma. Japokuwa hiyo ngoma bado haijatoka, lakini mashabiki wengi sana wamekuwa na shauku ya kuhitaji kuisikia hiyo ngoma itakapotoka. Lakini pia msanii Harmonize amekanusha swala ambalo watu wengi walikuwa wakilifikiria kuwa yeye amemwimbia huo wimbo Kajala, kwa sababu ndiyo mwanamke ambaye aliwahi kumpenda sana na ameshindwa kabisa kufanikiwa kumrudisha. Na kwa sasa hivi tunafahamu msanii Harmonize yuko na mpenzi wake mwingine ambaye ni Abby Chams, na maneno mengi sana aliongelewa kwenye mitandao kuwa Abby Chams hawezi kuwa na msanii Harmonize, lakini kwa sasa hivi ndiye mtu wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuanika ukweli wote kuhusiana na yeye pamoja na Kajala, kwani watu wengi wamekuwa hawafahamu ukweli wowote, wanaongea tu kwenye mitandao ya kijamii. Msanii Harmonize ameandika, sina shida na Kajala wala sioni sababu ya kumwimbia. Kimsingi hajanikosea chochote na hamnaga hasira za kukaa miaka mitatu, utakuwa uchawi huo. Tulipeana maneno kadhaa kama ilivyo kawaida yangu mimi na kuaga mtoto mkubwa kwenye familia. Nilimfuata mama Kajala nikamwambia sorry kwa kilichotokea, akaniambia usijali mwanangu, na akanipikia ugali kimara, nikala nikalala na usingizi jioni. Tukapiga story mbili tatu na mzee Masanja, so we good. Sitaki kusikia hii mada tena cause inanichosha kueleza, na kila ninachoimba basi niwe namwimbia yeye. Please, sitaki kusikia, inanipunguzia ubunifu. Subirini Ijumaa narudia, ni kwa niaba ya ex wetu wote. Msanii Harmonize huo ujumbe aliwaandikia mashabiki wote ambao wanafikiria yeye huo wimbo amemwimbia Kajala. Amekanusha kabisa swala hilo kuwa yeye na Kajala hawana ugomvi wa aina yoyote, na hahitaji kabisa watu waweze kumzungumzia vibaya huyo Kajala, kwani tayari wamekwisha achana ni takribani miaka mitatu sasa. Harmonize ana maisha yake na Kajala pia ana maisha yake. Harmonize aliandika ujumbe mwingine akasema kuwa haihusiani na ex wangu yeyote, nina heshima kubwa sana kwao wote. Kama nikimuhitaji ex wangu yeyote haitokuwa kazi kubwa kama mnavyodhani, ila ndo siwezi, upendo wangu unapitiliza na kuwa kama kaka mkubwa kwenye familia. So hata ikitokea tumeshindwa, heshima na adabu yangu kwenye familia inabaki pale pale. So ex hata akininunia tunakutana kwenye vikao vya familia. Hizi ngoma ni kwa niaba ya ex wetu wote duniani. Nisingependa kuona mnawataja wa kwangu tu kisa nimeimba mie. See you on Friday, kumekucha. Huo ni ujumbe pia ambao Harmonize Aliamua kusisitizia na kukazia kuwa wimbo wa X ukitoka hiyo siku ya Ijumaa hahitaji kuhusishwa na ex wake yeyote. Haimaanishi kitu gani ambacho atakuwa amekiimba ndani ya hiyo ngoma, lakini yeye ameomba sana mashabiki zake wasihusishe ex wa aina yeyote ambaye amewahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ukiangalia ni kama vile msanii Harmonize ameandika huu ujumbe kwenye ukurasa wa Instagram kama vile kiki, kwa sababu watu wanajua wataifuatilia hiyo ngoma endapo itatoka siku ya Ijumaa kwa ajili ya hizi ujumbe ambao Harmonize ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Basi watu wengi sana watakuwa wanatamani kusikia huo wimbo wa X ambao Harmonize atakwenda kutoa siku ya Ijumaa, ni nini ambacho amekiimba. Hivyo basi Harmonize ni kama vile ame pay attention, yani amewaweka watu wawe attention. Wimbo tu utakapotoka basi wakaufuatilie kule kwenye ukurasa wa YouTube. Lakini msanii Harmonize hakuishia hapo, lakini pia ameamua kumtetea mpenzi wake ambaye ni Abby Chams, na kwa sasa hivi anaitwa Furaha. Hilo jina alilibadilisha baada tu ya Abby Chams kuamua kubadilisha dini na kuhamia kwenye dini ya msanii Harmonize ambayo ni dini ya Kiislamu. Harmonize aliandika ujumbe kuwa there is no way I can be here to even think about kumuongelea mwanamke mwingine vibaya. Kwanza Furaha hapendi. Furaha ni Abby Chams na hana uswahili huo. X ni idea tu na it is super nice, kwamba ni nzuri. She like it. Mtaimba sana media, msibadili mambo, acheni kukalili wadau, mimi sio yule tena, new Konde Boy. Akaandika Bombo Kla kama kawaida yake ambavyo amezoea kuitumia hiyo nani yake. Sasa ikumbuke wazi msanii Harmonize namna ambavyo ameandika huu ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ni anahitaji tu attention ya mashabiki zake. Endapo huo wimbo utatoka siku ya Ijumaa, basi wakaufuatilie kule kwenye ukurasa wake wa YouTube na platform nyingine mbalimbali kama Audiomack, Boomplay, kama hivyo. Ni kama vile alikuwa anatangaza wimbo wake mpya ambao atauachia siku ya Ijumaa. Lakini pia amekanusha kabisa swala la yeye na Kajala kuhusishwa katika nyimbo hii ambayo atakwenda kuiachia na X. Sasa ni mashabiki ambao wataamua ni nini Harmonize ambacho atakuwa amekiimba katika ngoma hiyo ya X. Huenda Kajala kweli asihusishwe, lakini pia mashairi ambayo atayaimba katika ngoma hiyo ya X, basi mashabiki wanaweza moja kwa moja wakampoint Kajala, kwa sababu tunafahamu Harmonize waliwahi kuwa na Kajala na walipendana sana katika mahusiano yao ya kimapenzi. Hivyo basi kuna uwezekano mkubwa Harmonize akawa amemuimba Kajala ili mradi tu nyimbo yake hiyo iweze kufika mbali. Sio mara ya kwanza Harmonize anafanya kiki za namna hii, ni mara nyingi sana Harmonize amekuwa akifanya kiki za namna hii. Tunaweza kusema ni kiki kwa sababu amemtaja Kajala katika hizo ujumbe zake ambazo amezituma kwenye ukurasa wa Instagram. Na ukiangalia ni kwa nini amtaje Kajala asitaje wanawake wengine ambao aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, ni kwamba Kajala amekuwa akiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, hivyo Harmonize akaamua kumtumia yeye kama kiki ili mradi tu akitoa ngoma yake ifuatiliwe kwa kiasi kikubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii.